Nakusikia.
Naam, kutokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Hivyo ndivyo ambavyo wanawasili mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara na wawakilishi wa michuano ya kimataifa barani Afrika, klabu bingwa kwa ukanda wa CECAFA pamoja na nchi ya Tanzania, Simba Queens wakirejea kutoka katika michuano ya klabu bingwa ya wanawake kule nchini Morocco, ambao wamefanikiwa kushika nafasi ya 4 katika michuano hiyo. Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya michuano hiyo sasa wamefanikiwa kushika nafasi ya 4, ukizingatia kwamba ni mara yao ya kwanza. Hivyo ni sehemu ya jinsi gani ambavyo wanajivunia kwa mara ya kwanza nao rasmi wanafanikiwa kufika katika nafasi hiyo ya 4 kama ambavyo unashuhudia hivyo, baadhi ya wachezaji hao wakiwa wamepokelewa hapa tayari kwa namna moja ama nyingine kulingana na kile ambacho kimetokea. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baada ya kufungwa goli 1-0 dhidi ya timu ya Belasia kutoka kule nchini Nigeria. Sasa Simba Queens hapana shaka mfikia malengo ambayo klabu ilijiwekea, kwa maana kwamba klabu iliweka malengo wafike walau nafasi wacheze nusu fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa ya wanawake barani Afrika, na kweli wamefanikiwa kucheza nusu fainali na mpaka kwenda katika hatua ya mshindi wa tatu baada ya kutolewa katika hatua nusu fainali na mabingwa waliokuwa mabingwa watetezi kwa kipindi hicho, klabu ya Mamelodi Sundowns, kwa maana wale ya dada ambao na wenyewe pia walikuja kufungwa kwenye fainali wakipotezwa dhidi ya timu mwenyeji kutoka kule nchini Morocco. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia nyuso zao za bashasha kwa namna ambavyo pambana kulingana na kile ambacho kimetokea. Mabinti hao waliwakilisha vizuri nchi ya Tanzania katika michuano hiyo, lakini wamewakilisha vizuri pia ukanda wa CECAFA baada ya kile ambacho wamekifanya kule nchini Morocco. Wameshika nafasi ya 4. Malengo ya klabu ilikuwa ni kushika nafasi, ni kucheza nusu fainali, na kweli wamefanikiwa kucheza nusu fainali, na hivyo kwa namna ambavyo na kisha ni kulingana na kile ambacho kimetokea, furaha iliyoje kwao kutokana na kile ambacho walikuwa wamekifanya kutoka kule nchini Morocco, na tayari kusha kuwasili hapa katika basi wakiwa wanasubiri sasa ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupanda tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea pengine kambini, ama inategemea na malengo namna ambavyo yalivyo kulingana na kile ambacho natokea. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Hii ni Ayoma TV, na kama ambavyo unashuhudia hivyo, furaha iliyoje kusalimiana na familia, wadau, ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwepo tayari kwa ajili ya kuwapokea kulingana na kile ambacho kinatokea, ukijaribu kuangalia. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kulingana na namna ambavyo viongozi, baadhi ya benchi la ufundi, kulingana na namna ambavyo tokea beni, kulingana na kwa kocha mkuu hapa wa kikosi hiki. Angalia namna ambavyo tunaweza kuzungumza naye kocha kulingana na kile ambacho kimetokea kule katika michuano hii ya wanawake. Naam, tuka tunafahamu namna ambavyo mashindano yalivyokuwa au English please au Kiswahili.
Let's go Yeah, let's go English because tazungumza lakini I want to give you the content.
Tuzungumze Kiswahili. Tuongee kiujumla michuano namna ambavyo ilivyokuwa.
Okay, tulirudi kutoka Morocco, tulicheza vizuri, tuliachieve our target, lakini tulikosa kwenda fainali na kuchukua nafasi ya tatu. Labda nikisema tulikuwa na inexperienced players.
Hongera kwanza kwa kushika nafasi ya 4 na kuifanya kuweka rekodi katika mashindano haya kwa nchi ya Tanzania. Lakini kikubwa ni kipi ambacho unaona kilifelisha kwako wewe kuweza kushindwa kushika nafasi ya tatu au kwenda kutinga katika hatua ya fainali?
Ninaweza kusema fasi ya mashambulizi, tulikuwa na mshambulizi moja ni Opa, Tungekuwa na washambulizi kama watatu, tungefika hata fainali. Uliona Mamelodi ilikuwa na washambulizi kama wanne, kila mechi wanafunga mabao, kila mechi wanafunga mabao, lakini kwetu tulikosa mabao mengi, labda tulikuwa we did not have a sharp strikers. Kwa ukweli tunataka tuongeze nguvu huko mbele kwa mashambulizi, labda tukitaki kurudi kwa hiyo competition. Striking yetu ilikuwa sio sharp sana. Tuli create chances nyingi, lakini kufunga mabao ilikuwa ngumu. Kile mechi tulicheza, we created more chances and you could see we could dominate. We could lose only towards the end because we were pushing from word go and we couldn't neutralize those chances, so it became a problem. But we learned a lot. As a coach, I know now I need more strikers, those ones who have angry to score goals, because this was the difference between Asfar and the Mamelodi who played the finals, because they had strikers who could score at any time. But for us, we were relying on one striker, Opa, and the rest couldn't assist. So we need the sharp strikers. But the defense, I'm contented with the defense, and the midfield somehow we played well. But striking is the problem.
Kocha, umecheza mechi tano pale Morocco. Labda ni mchezo gani kwako ulikuwa mgumu zaidi?
Ni kusema ni Asfar first game. Labda hiyo ya Mamelodi mliona kitu kilipatikana huko. Tulikuwa na chance ya kupata penalty lakini maofficial walikataa. Tulicheza vizuri, lakini ile mechi ya Asfar ilikuwa ngumu sana. Lakini tuli control mechi yote, labda tuli concede towards last 12 minutes. Hiyo walitupiga mpira ndefu, tulikuwa na mix na central defender na goalkeeper, lakini hiyo mechi ilikuwa ngumu sana.
Kwa namna ambavyo umeshiriki kwenye michuano kiujumla, nini ambacho pengine unaweza kusema tumejifunza sisi kama wawakilishi wa Tanzania na wawakilishi wa ukanda wa CECAFA kiujumla?
Ni preparation. Kama ukifanya preparation nzuri unaweza kuperform. Sio kusema tujafanya preparation, lakini mimi kuja muda mfupi, weeks 3 competition ilifika. Ingekuja kama miezi miwili nyuma tungefanya vizuri kushinda tulifanya.
Unawaahidi nini sasa mashabiki wa Simba? Je, kuna nafasi tena ya kushiriki michuano hii tena msimu ujao?
Mimi nawashukuru washabiki wa Simba na viongozi. Kila siku mashabiki walikuwa, they were giving us what we wanted, because even if you could go to social media, you could find that they are commenting. And to me, I was shocked because I thought it was women football, they only follow men, but I was shocked, and I salute all fans, even all Tanzanian people, not only Simba fans, but they stood for us in each and every game. They could give us messages, we could see all social media. Actually, I've never seen this. This is my first time. I'm an experienced coach, but in women football, supporters to love their team like this, I salute everybody. I salute all Tanzanians for what they did. And even CAF, they respect Simba because whatever they could post within 3 minutes, about 800 people have already commented. So they take us as big partners because the level of competition we endorsed there, everybody was happy, even the CAF officials.
Kuelekea kwenye ligi kiujumla sasa, ligi ya wanawake, tayari umeanza kulalamika kuhusu washambuliaji, watu wana wasiwasi watatetea ubingwa kweli?
Unajua kila mwaka ligi ina competition. Si ndio timu zote zimefanya preparation nzuri, waka leta wachezaji wazuri, lakini sisi Simba tunajua kila mechi tunacheza ni cup finali. Kila mtu sasa tulikuwa kwa big competition, kila timu tunaenda kucheza wanaenda kukuja, labda tunapiga Simba Queens.
Hiyo ni habari, ni news. Sasa kwa hivyo tunaenda kucheza kila mechi kama cup final.
Kocha, hongereni sana.
Asante.
Siku mwema.